Jana katika mkutano wetu wa Kibamba Mbagala, samani, tuliwataka TBC waondoke katika mkutano wetu. Jambo hili lilipokelewa vema na Watanzania wengi, hususan wale wanaopenda uandishi wa habari wa haki. Sasa nataka nitangaze ifuatavyo. Napenda niwaambie wanahabari wote, chama chetu kinaamini katika uhuru wa habari, kinaamini katika uandishi wa habari unaofanywa kwa weledi, uandishi wa habari usio na upendeleo. Tunataka kuinyanyua taaluma ya habari ili iweze kusimamia haki za wananchi wetu. Chombo chochote kinachotaka kutoa taarifa zetu tunakiruhusu, tunakikaribisha, tutashirikiana nacho, lakini kitoe taarifa za ukweli bila upendeleo, kitoe taarifa za ukweli bila ushabiki. TBC wametoa tamko, wanasema na taarifa wametoa polisi. Sisi taarifa tumetoa kwa Mungu. Na tunapenda kuambia TBC, polisi imekuwa sehemu ya maisha yetu, wala hatutishii kuambiwa mtu kaenda polisi kutushtaki. Wajitazame wenyewe, wakiona wako tayari kufanya kazi na Chadema, tuko tayari kuwasamehe kama watafanya kazi kwa uadilifu, lakini sio kwa kutishana, kwa sababu sisi hatuiogopi TBC, ila tunawaheshimu wote na tunaiheshimu taaluma ya habari. Hilo la kwanza. La pili, tulieleza masikitiko yetu kwa namna ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea kuwaengua wagombea wetu. Ndugu wanakawe, wana Dar es Salaam, Watanzania wote wanaonisikiliza, kwetu jambo hili ni zito sana. Tunapoona wanaenguliwa wagombea, kisha wanapita watu ambao halijawa chaguo la wananchi kwa sababu ya hila, hatuwezi kulifumbia macho. Tumezungumza na tume, tumekata rufaa, tutaendelea kukata rufaa na tutaendelea kupambana. Lakini napenda nirudie tuliyozungumza jana kwa msisitizo mfupi sana. Tume, msichukue amani ya nchi yetu kwa utani, na wala msifikirie Chadema na vyama vingine vya upinzani vinapenda kulalamika. Tunachokitaka ni amani ya nchi yetu, na tunatambua kwamba amani hii inawezekana tu pale haki inapotolewa kwa watu wote bila upendeleo. Tutaendelea kushinikiza wagombea wetu warejeshwe. Hadi sasa wamerejesha baadhi, bado wagombea kama 42 hawajarejeshwa. Tutaendelea kupigania haki zao, si ndio jamani? Kuna mambo mengine tumetangaza, mengine hatutatangaza. Baadaye tusilaumiane. Tumeshasema mapema, kama mtupi haki yetu kitanuka, kitanuka vipi anajua Mungu, na itajulikana siku yenyewe ikifika. Ndugu zangu wa Tanzania, jana tuliposema tunaahirisha kuzungumza masuala ya ilani, wengine wakabeza wakasema Chadema hawana ilani. Ilani yetu iko tayari siku nyingi, ila ni wenda wazimu kujikita siku ya kwanza kuzungumza ilani bila kupeleka kwanza ujumbe wa msingi kuhusu haki ya uchaguzi wenyewe. Ilani bila uchaguzi haina maana. Ilani na uchaguzi pale ambako watu wananadi sera na ilani zao kupitia mifumo ya uchaguzi iliyokuwa uhuru, iliyokuwa ya haki na iliyokuwa ya usawa. Kwa hiyo leo naomba rais wangu asije kuzungumza mambo ya tume ya uchaguzi, pengine kimpendeza. Kwa muda mfupi uliobaki nao ajikite kueleza baadhi ya sehemu za ilani yetu, na yale ambayo yatampendeza yeye ayazungumze Kwa niaba yetu kama chama, kwa sababu yeye ndio mshika maono yetu, yeye ndio mshika bendera yetu. Mheshimiwa Tundu Lissu, tafadhali kabisa, karibu uongee na Watanzania wote.